Uongo umeishi miezi mitatu. Wale wote walopokaji waliokuwa wanalopoka lopoka kelele nyingi pa mdomo kibao, waulizeni leo aliyekimbia mechi tarehe 8 nani? Ilikuwaje tarehe 8 walisema mechi wao hawachezi kwa sababu walizuiwa kufanya mazoezi. Leo wamecheza, wameshenyentwa. Mazoezi jana walifanya wapi? Wao. Umenielewa? Kwa hiyo ile ilikuwa sababu tu ya kuuharibu mpira. Ndio maana mimi nimesema hawa wasingekuja leo, ningewafuta kwenye uso wa dunia. Mimi yani hawa ningehakikisha hawachezi ligi yote duniani. Lazima ningefanya kila aina ninalolijua. Unaolijua wewe.
Wewe Godi.
Sasa kwani kushtaki mpira kwenda kwa rais wa FIFA? Mtu anaharibu mpira makusudi anachekewa.
Godi.
Ndio maana mpira saizi ushatengenezwa kaka. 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 Unanipa lingine? Njoo nipe shairi lingine.
Akianza namba 9 ni lazima walize nyavu wanazitikisa ni Clement Mzize.
Ni lazima ah. Ana Mzize. Bado. Nataka la Pacome Zouzoua lile. MVP, ujue MVP mchezaji bora wa ligi.
MVP
Ana tuzo kibao, man of the match katika kila mechi.
kachukua 7.
Achana naye huyo mtu hatari.
Bwana, namwandalia beti kama bungi jani hawa. Hebu mjibu la jani hawa kabla nani kwanza anacheza timu gani?
Achana naye takataka, mtu ana mafanikio, ana mafanikio gani?
Mafanikio gani?
Ana mafanikio gani sasa? Sabi penalti ile ndio tuanze kwa afunye vipi nyinyi?
Ni wazi.
Oya, nani anaweza akatoa tuzo ya mchezaji bora akampa yule takataka aua? Unampaje yule?
Ni wazi ule mjadala wa Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu leo umetamatika.
Hii! Kumbe mlikuwa bado mnajua hivyo? Suda, njoo mama. Njoo mama. Eti alikuwa anamfananisha Pacome na Mpanzu.
Hey.
Yaani anashinda kile hadi Suda. Hebu njoo mama.
Niliwaambia mnyama leo tutawapika na pilau Jangwani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tumewafunga mara 5 mfululizo.
Mtume Rasuli mpaka Suda anajua mara 5. Itaishi hii. Hebu waambie.
Wana kichaka chao cha kujificha, eti wao tunajenga timu. Wanajenga timu misimu 4, hata lingekuwa gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Acha basi Suda.
Oh! Hata lingekuwa ghorofa.
La Kariakoo lingeshaisha.
Wape vitu, wape vitu.
Chukue.
Haya, sawa sawa sawa. Ehe, wape vitu.
Asante.
Asante, unawashukuru. Makolo.
Unaambiaje sasa Makolo?
Unawaambiaje Makolo?
Niliwaambia wataingia kwenye mtego. Mnyama niliwaambia hivi, tunapika na pilau wapi?
Jangwani.
Jangwani.
Ehe.
Wapi?
Jangwani.
He, tumewafunga mara 5 mfululizo. Tumewafunga mara ngapi? Mara 5 mfululizo.
Mara 5 mfululizo.
Wana kichaka chao cha kujificha. Eti oh, tunajenga timu. Wanajenga timu misimu 4.
Hivi jamani.
Ingekuwa hata gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Suda, umemuona Pacome leo?
Ndio.
Ehe. Suda anataka kuondoka. Suda anasema unawahi?
Nawai gari.
Unawahi makombe? Jamani, hili sio swala la kuelekezwa tena. Mimi sijamuona. Sijamuona kabisa mimi Mpanzu sijamuona.
Alifichwa leo.
Wewe unamjua mtu mmoja anaitwa Israel Patrick Mwenda. Leo kaonekana man of the match kacheza Isra. Yaani Isra kakaba na kacheza kuliko huyo Mpanzu wao. Kilichobaki turudi sasa tuwaulize nini wanakisubiri kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Wanasema wanajipanga kwa msimu mpya.
Labda wakafumbue fumbue kanuni waseme mchezo hawajauelewa wa leo. Wakafumbue kanuni waje na kanuni nyingine tuwashone tena mara 6.
Hawajauelewa mchezo wa leo.
Hawajauelewa. Haya, bye.
Ukimya wao.
Jamani, mimi nawashukuru ndugu zangu waandishi wa habari. Leo nina furaha sana. Inawezekana leo nikachambisha watu mara nyingi.
Godi, paredi.
Ratiba yako ikoje?
Ratiba yangu ni kwamba paredi tutalifanya kwenye maji. Nitaomba Ali Shabani Kamwe arahisishe namna gani wana Yanga tunaweza kusafiri kwa boti moja. Hilo tu ndo naloliomba kwenye uongozi wa Young Africans. Mashabiki wa Yanga tusafiri kwa boti moja.